Forbes wametoa orodha ya vijana ambao wana umri chini ya miaka 30 wenye ushawishi zaidi. Hii ni orodha ambayo huitwa Forbes 30 Under 30, na hii hapa ni kwa Ulaya mwaka huu 2022. Kuna kategori mbalimbali kama michezo. Kwenye michezo kuna Mbappé hapa, kuna Khaby Lame, TikToker huyu wa Italia, lakini pia kuna huyu dada ni Ukraine ambaye ni mwandishi wa habari. Nimekuwa nikimfuatilia sana Twitter akieleza masuala ya vita vya Ukraine na amekuwa akifuatiliwa sana. So kuna vipengele kadhaa, kuna entertainment, kuna finance, kuna art and culture. Katika art and culture ndo kuna Khaby Lame, kuna social impact, kuna media and marketing, alafu kuna sports. Then huku chini kuna science and healthcare, manufacturing and industry, technology, retail and e-commerce. Yes, hivyo ndo vilivyopo. Sasa kwenye kipengele cha science and healthcare kuna Mtanzania. Huyu hapa, jina lake anaitwa Agnes Mwakatuma. Ana miaka 28, ni mwanzilishi au founder wa shirika linaloitwa Black Minds Matter UK. So ukibonyeza hapa kwenye view profile utakutana na historia yake. Sasa Mtanzania huyu ambaye ni Agnes Mwakatuma, yeye anaishi London, Uingereza. Kile ambacho anakifanya ni kwamba kupitia hili shirika la Black Minds Matter UK ambalo lilianzishwa mwaka 2020, limekuwa likiwakutanisha watu weusi pamoja na therapists ambao ni weusi pia. Hii ni katika zile sessions ambazo zinalipiwa, yani fully funded therapy sessions. Kwa hiyo hawa Black Minds Matter chini ya Agnes Mwakatuma wanachokifanya, wanalipia hizo session kwa ajili ya masuala ya mental health, na wamefanya hivi hasa katika kipindi hiki cha pandemic, yani janga la virusi vya corona. Kuanzia mwaka 2020 pandemic ilipoanza, then wamekuwa wakifanya kazi na hii charity tuseme imeweza kukusanya zaidi ya dola milioni 2.1. Ina ushirikiano na makampuni kama Jefferies Group, Jo Malone pamoja na Nike. Na yote hii hapa ni kazi yake Agnes Mwakatuma. Kwa hiyo ameanzisha hii hapa charity ambayo imemfanya atajwe miongoni mwa vijana 30 wenye umri chini ya miaka 30 Ulaya ambao wana ushawishi zaidi au wamefanya mambo makubwa zaidi ambapo Forbes imewatambua. Ndio hivyo, katika orodha hii hapa ameungana na mastaa mbalimbali katika michezo. Kuna Kylian Mbappé ambaye wafahamu ni moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana, lakini kuna wana michezo wengine hapa kama ambavyo unaona, wengine unaweza kaa hawafahamu. Mtu ambaye anafahamika zaidi katika kipengele hichi hapo ni Kylian Mbappé ambaye ni mchezaji wa Paris Saint-Germain, yani PSG ya huko Ufaransa. Na ukiangalia pia kwenye kipengele alichopo Khaby Lame Art and Culture, utakutana na yeye mwenyewe ambaye ndo anaongoza hapa juu, kwa maana ya kwamba amekuwa akifanya vizuri zaidi katika TikTok, lakini Instagram pia sasa hivi yuko juu sana, na wengine hawa hapa wengine wanaofanya vizuri katika arts and culture. Nimeenda kuangalia historia kidogo yake Agnes Mwakatuma. Agnes Mwakatuma amesoma chuo kikuu cha West of England, University of the West of England. Amesomea bachelor degrees ya Business Management with Economics 2013 hadi 2016. Kazi yake ya kwanza ilikuwa ni katika shirika linaloitwa Capacitate Tanzania, ilikuwa ni full time job ambayo alianza Disemba 2016 mpaka 2018, na makao yake makuu yalikuwa ni hapa hapa Dar es Salaam. Yani kazi hizi alikuwa anazifanyia Dar es Salaam. Baadaye akarejea tena Uingereza ambako ndo alikosomea, akafanya kazi katika kampuni inaitwa Client Earth akiwa ni executive assistant. Huku kwenye Capacitate Tanzania alikuwa ni program coordinator. Katika hii hapa Client Earth ilikuwa ni full time vile vile, kafanya kazi kwa miezi 4 tu, Aprili 2018 hadi Julai 2018. Akapata kazi nyingine kama program assistant akiwa kama freelancer kwenye shirika la Umoja wa Mataifa UN London, Uingereza, ambapo ilikuwa ni Januari 18, Januari 2018 hadi Februari 2020, miaka miwili. Juni 2020 mpaka sasa ndo akaanzisha hii charity ambayo inaitwa Black Minds Matter UK akiwa ndo founder and CEO, na mpaka sasa hivi ndo hii hapa imempa chati kabisa hadi akatajwa katika orodha hii hapa ya Forbes ya 30 Under 30. Nimekwenda kwenye peji yake ya Instagram sasa.
Ameishare hii hapa news ya kwamba katajwa kama miongoni mwa vijana wa chini ya umri wa miaka 30 katika orodha hii hapa ya Forbes. Akaandika, "Wow, this is definitely a huge highlight of my career and I couldn't be more grateful for such an opportunity." Akawatag Forbes. Forbes Under 30 Science and Healthcare, Inventing the Future from Atom Up. Na akawa amewashukuru vile vile hawa timu yake Black Minds Matter UK pamoja na washirika wake, sponsors na wengine ambao wamekuwa wakifanya nao kazi. Naona amepongezwa na watu blue ticks kibao kama ambavyo unaona hapa. Na huku kwenye slide ya kwanza ndio hii hapa ikionyesha kwamba ni founder Black Minds Matter UK akiwa na umri wa miaka 28. Lakini nimeangalia pia amepata nyingine recognition hii hapa. Hii ni kutoka kwa The Book of Man ambayo wamemtaja kama Campaigner of the Year Agnes Mwakatuma katika masuala ya mental health. Unaona, na akaeleza kuhusiana na heshima kutajwa katika hii hapa The Book of Man kama Campaigner of the Year, kwa maana kila ambacho anakifanya kikweli kimepongezwa, kukutanisha watu ambao wana matatizo ama wamepata msongo wa mawazo, depression katika kipindi hiki cha virusi vya corona kule Uingereza, na anawakutanisha na black therapists ambao ni bure kabisa, ni fully funded kwa ajili ya kusaidiwa kuendana na hali au mabadiliko yaliyoletwa na janga la virusi vya corona. Halafu amekuwa recognized vile vile kwenye hii hapa ni Remarkable Women Awards 2022. Agnes Mwakatuma wins Mental Health Advocate of the Year, kama mtu ambaye amekuwa akizungumzia masuala ya afya ya akili, kwa hiyo amekuwa ndio Advocate of the Year. Kitu kizuri sana kuona kwamba Agnes amekuwa akifanya mambo makubwa huko nchini Uingereza na sasa hivi ametambulika katika hii hapa ni jarida la Forbes 30 Under 30. Hii ni orodha ambayo kama ambavyo umeona ni kwamba amewekwa pamoja na watu wengine majina yao ni makubwa kabisa, kina Khaby Lame, kina Kylian Mbappé pamoja na wengine wazito. So hongera sana kwa Agnes Mwakatuma. Najitahidi niweze kutafuta interview naye ili tuweze kumfahamu kwa undani zaidi. Na ukienda kwenye hii hapa page yenyewe sasa ya Instagram ya Black Minds Matter UK, BMM UK, utaona ina followers 79.4, na kazi yake ndio hiyo, imekuwa ikifanya utetezi mkubwa sana katika masuala ya mental health. Hawa ni therapist. Hii ni timu ya therapist ambayo ni weusi wote, ama wana mchanganyiko wa weusi ambao ndo kazi yao imekuwa ni kukutana na hawa watu ambao wamekuwa fully funded na kuwapa ushauri na kuwasaidia kuendana na stress hizi zinazotokana na watu kukosa ajira, kufanyia kazi nyumbani kutokana na janga la virusi vya corona. So we have our own huko nchini Uingereza ambaye anafanya mambo makubwa kabisa, na hata jina lake lenyewe kama ambavyo umelisikia ni Agnes Mwakatuma. Hawa watu wa Mbeya hawa Wanyakyusa, mwaka nini, Mwakalindile, Mwakatundu na nini, au sio? So hongera sana kwa Agnes Mwakatuma kwa kazi nzuri kabisa ambayo amekuwa akifanya. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.